Nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kwa hiyo mfungo ni kujinyenyekesha, ni eneo la kujinyenyekesha mbele za Mungu, ni eneo la wewe kupungua mbele za Mungu ili Mungu ainuliwe. Amen. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa mfungo, ni eneo la kujinyenyekesha. Unanyenyekea mbele za Mungu ili Mungu aweze kukushindia, ili Mungu aweze kukupa ushindi, lazima unyenyekee. Huwezi enda mbele za Mungu unanyanyua mabega juu, kifua juu, unamwambia Mungu akupe ushindi. Huwezi kupokea huo ushindi. Lakini unapoenda kwa unyenyekevu, kwa kupungua, kwa kushuka, Mungu anaachilia ushindi. Ushindi wa aina yoyote. Mfungo unasindikizwa na maombi. Mfungo unasapotiwa na maombi. Lakini ukifunga huombi, hujasoma neno la Mungu, ni bure. Na neno la Mungu ni ahadi kwetu. Neno la Mungu ndio chakula chetu cha uzima. Neno la Mungu ndio linalofungua mambo yote. Kwa hiyo wewe unapofunga unaenda mbele za Mungu na maombi ili uweze kuupokea ushindi wako sawa sawa. Ni lazima uende na kifungu cha neno, maana neno ndio sheria ya kukata maneno. Unaenda na ile neno, unamwambia shetani, sikia, umeitesa ndoa yangu cha kutosha, sasa nimekuambia hivi, hii ndoa si mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote lazima ufunge na kuomba. Kwa hiyo maombi yako kama hayasindikizwi na mfungo, huwezi kupokea nini? Ushindi. Mfungo wako kama hausindikizwi na maombi pamoja na neno, huwezi kupokea nini? Ushindi. Kwa hiyo kama unataka kupokea ushindi, lazima uvibebe vitu vyote hivi, kwamba unabeba mfungo, unabeba maombi, unabeba na neno, unaenda wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu wako aliyo hai. Unamwambia Mungu kwamba nimekuja, nina dhabihu ya mfungo, nimekuja nimebeba maombi, nimekuja nimebeba neno lako ulilolisema mwenyewe, na neno ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninahitaji nini? Ninahitaji ushindi kwenye eneo ninalopitia. Hapo napopitia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu anaweza akala mkate mkavu bila kusindikiza na chai? Mnaweza kweli? Lazima utafanya nini? Utakukaba. Amen. Kwa hiyo mfungo wako unasindikizwa na maombi, unasindikizwa na neno, alafu unakuwa mwepesi. Amen. Na ukiwa kwenye mfungo unaosindikizwa na neno na maombi, huchoki, husikii njaa, maana saa zote unajazwa nguvu za rohoni. Nguvu zikiingia rohoni na mwili wako unapokea nguvu mpya. Hata kama kuna magonjwa yanaendelea kukuachia, pale ambapo kuna vifungo, vifungo vinaendelea kufunguka. Pale ambapo kuna vikwazo, vikwazo vinaendelea kukuachia. Kwa sababu gani? Umejazwa nguvu za rohoni, na hapo hapo unaendelea kupokea ushindi. Ulipoazimia tu ile siku ya kwanza kufunga na kuomba, mbingu ziliachilia majibu, lakini mkuu wa Uajemi alizuia majibu yako yasikufikie, lakini nimetumwa mimi ili kupigana naye, na sasa umepokea ushindi, nimekuletea majibu yako. Hiyo roho inayozuia upenyo wako wa maombi, Mungu aweze kutuma malaika aweze kupiga ile roho ili iweze kuachilia huo mlango, upokee ushindi wako. Utaomba ukimwambia Mungu, nimeazimia kufunga, sasa ninapangua chochote kinachozuia mimi kupokea ushindi wangu, ninakipiga kiachie anga lililoko juu yangu. Ukitaka kupokea ushindi, shughulika na anga lililoko juu yako kwanza. Pangua kilichoko hapo juu, uhakikishe mbingu zimekuwa wazi, uhakikishe umepata mawasiliano kati yako na Mungu wako. Ukishapata mawasiliano kati yako na Mungu wako, lazima utapokea majibu. Kutolewa. Huwezi kuja kwenye madhabahu saa hizi. Wengine wako baa wanakunywa pombe, wengine wako disco, wengine wamepiga foleni kwa waganga wa kienyeji. Wewe umekuja kwenye madhabahu si kwa nguvu zako. Kuna mahali Yesu amekutoa Bwana, ukasema acha niendelee kumtukuza, acha niendelee kutafuta uso wake.
Inaachilia majibu ya ushindi kwenye maisha yako. Unapojitoa dhabihu mbele za Mungu, dhabihu lazima inanena saa zote mbele za Mungu. Kwa hiyo huo mfungo wako ambao umeenda nao mbele za Mungu, uliosindikizwa na maombi na neno la Mungu, hiyo dhabihu inanena. Na anasema ndio ibada yenye maana. Kwa hiyo usije ukadharau mfungo wako. Lazima ushindi unaupokea. Na tunasubiri ushuhuda Jumapili. Waliofunga lazima waje wamiminike shuhuda hapa, waseme katikati ya mfungo nimepokea ushindi wa ndoa yangu, nimepokea ushindi wa uchumi wangu, nimepokea ushindi wa afya yangu. Na ninapoongea hivi kila mtu anajielewa. Umeokoka lakini kuna kidhambi kinakutesa tesa. Amen. Kuna kitu ambacho hujakiachia. Kuna kadhambi yani umekakumbatia, hujakaachia. Umeokoka una Yesu lakini yani shiki uongo uongo, yani kupuliza puliza kupuliza puliza. Hunaga ule ukimya. Ukisikia tu kitu cha mtu kidogo tu umeshakimbilia kwa huyu unaenda kumweleza. Si ndivyo tulivyo? Umekopa kaela ka mtu hulipi. Kuna watu wana madeni madeni hapo wanadaiwa alafu hawalipi. Alafu unaenda mbele za Mungu unasema hiyo roho ya kunidai na hiyo inyamaze, na mnyamazisha kwa jina la Yesu asinidai. Na mnyamazisha. Kama hajaokoka unasema Yesu ulisema tule vitu vya mataifa, na mnyamazisha. Ulikopa. Na dawa ya deni ni kulipa. Saa ingine tunaomba maombi ya kijinga, hata Mungu akiangalia anashangaa, anasema hawa watoto hawa. Yaani Yesu anaangalia anasema hii damu yangu nimemwaga bure nini? Yaani umeona kwa mtu ni rafiki yako hajaokoka. Sisi tuna marafiki ambao hawajaokoka jamani. Ndugu yangu nina shida, hebu nikopeshe 10,000. Anakupa kwa upendo kabisa. Anakuja kukudai, sina mwaya bado sijapata. Na Yesu wangu ni shahidi. Akiondoka nampeperusha kama upepo, nampeperusha kama upepo asinidai. Ulisema tutakula urithi wa mataifa, urithi wa mataifa ndio huu. Nani alikuambia umekopa? Nenda kalipe. Dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Hivyo ndio vinira vimetufunga funga hivyo, yani viko kwenye mabega yetu vimetufunga funga hivyo. Uongo, kusengenya sengenya, wivu. Ukimwona mwenzako amefanikiwa kidogo tu, mpaka watu tuliookoka tunaoneana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mfungo ndio unaondoa hivi vitu vinavyotutesa hivi, vinira, viuovu, hizo kamba zinakatwa, zinaondolewa, zinalegezwa. Amen. Ndio dawa ya huu mfungo. Mfungo ni eneo la Roho Mtakatifu kuongea na nani? Na wewe, ili uweze kupokea ushindi. Hakikisha unajinyenyekesha sana mbele za Mungu, na usije ukafunga bila maombi. Na wengine wameshinda njaa hapa, pastor, wengine wamejishindisha njaa hapa. Yaani mtu anajishindisha njaa, haombi, anapambana na shughuli zake mpaka saa hizi ndo amekuja hapa. Mfungo unasindikizwa na nini? Na maombi na neno. Amen. Ili uweze kupokea ushindi wako kwenye vita unayopitia, lazima unapoingia kwenye mfungo, mfungo wako ubebwe na maombi na neno la Mungu. Ukimaliza, sindikiza na sadaka. Amen. Nimesema mfungo unabebwa na maombi, unabebwa na neno, unabebwa na sadaka ya mkononi. Umeshajitoa dhabihu mbele za Mungu kwa kufunga. Hiyo dhabihu isindikize na neno, isindikize na maombi. Ukimaliza, peleka sadaka ya shukrani, mwambie Baba nakushukuru. Amen. Ile sadaka unayosindikiza nayo ni kumwambia Mungu nakushukuru umeniwezesha, nakushukuru kwa sababu nimesikia sauti yako, nakushukuru kwa sababu nimepokea ushindi. Amen.
Amen. Kwa hiyo siku nyingine, kwa wale ambao hamkufunga, mmesindikiza watu hapa, hakuna shida. Tutasimama hapa tutaomba. Amen. Wale ambao kufunga tutasimama hapa tutaomba. Wale waliofunga, yani wao wanapotamka neno, ushindi unawamiminikia wale ambao wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefunga. Alafu Jumapili wakija kutoa ushuhuda, siku nyingine ukitangaziwa mfungo na wao utafanya nini? Ndio namna hiyo.